Kwa mnataka mimi nije hapa nihalalishe haya mnayoyafanya. Milioni 485 inayojenga kituo cha afya chenye majengo yale yote, jengo la mama na mtoto lenye ukubwa kama huo au zaidi, theater, alafu pia maabara, nyumba ya daktari, tunajenga pia na jengo la kuwekea chombo maiti, kichomea taka na korido za kutoka jengo moja mpaka nyingine, milioni 500 maximum, kituo cha afya. Je, mnataka mimi nifungue majengo haya matatu, lile milioni 50, ile milioni 40 na hii milioni 400? Hata hiyo fence
Fence kuingia na finishing ya chini.
hizi pevu bei gani hizi? Kwani zimefunika pote hapa? Si barabara ya kupita tu. Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu, nikiweka jiwe la msingi na halalisha ujenzi wa vituo vinavyokuja kwa bei hiyo. Sasa umetoa taarifa kwamba mnakwenda mmetenga fedha kwa ajili ya vituo vingine vya TANESCO nchi nzima, visije kuwa vya gharama hii. Nenda mjenge kwa force account ili mjenge vituo vingi zaidi. Wilaya nyingi hazina vituo vya TANESCO. Hii fedha ni nyingi, mtajenga vituo vingi sana, na mkajifunze kwenye halmashauri jinsi ya kusimamia ujenzi wa vituo hivi. TANESCO mkoa ina uwezo wa kusimamia ujenzi wa jengo hili la kwenye wilaya zake zote ndani ya mkoa, na sio kila mkoa kuna vituo zaidi ya vitatu. Mnaweza kujenga jengo la TANESCO, tena sio la ghorofa, hata lingekuwa la ghorofa. Sasa mimi siwezi kuweka jiwe la msingi nikahalalisha haya mpaka pale mtakapofanya marekebisho ya ujenzi vituo vingine kwa gharama hiyo hiyo, lakini vituo zaidi ya vitatu, zaidi ya hivyo mlivyovijenga. Hapo ndio nitakuja kufungua. Kwa hiyo hapa leo mimi naondoka mpaka mtekeleze kwa fedha mliotenga kwa gharama nafuu, sio gharama hii. Na siwezi kuthibitisha hilo. Kituo hiki ujenge hiki kibanda milioni 7, haiwezekani. Najua mmetumia kandarasi, achaneni na kujenga kwa kandarasi ili mjenge majengo mengi zaidi, kama ambavyo serikali tunajenga vituo vya afya.